Mmepooza au mmeishiwa pawa? Simba ubaya, wana Simba, asanteni sana. Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu wa Simba wilaya Mbagala, mwenyekiti wa tawi la Wekundu wa Kurasini Mji Mpya, viongozi wote wa tawi hili, wanachama na mashabiki wa tawi hili, viongozi wote wa matawi ambao mmefika hapa na mashabiki wote wa Simba ambao tumefika hapa, assalamu alaikum. Awali ya yote, ninayo furaha kubwa kufanikisha uzinduzi wa tawi hili kwa kushirikiana na viongozi wa Simba wilaya Mbagala pamoja na viongozi wa Simba kutoka makao makuu, na kama ambavyo amesema kaimu mkurugenzi wa matawi na wanachama ya kwamba rasmi sasa Wekundu wa Kurasini Mji Mpya ni tawi rasmi la Simba Sports Club, na kwa lugha nyepesi ni familia mpya ndani ya Simba Sports Club. Sisi tunayo furaha kubwa kuona tumeongeza mtoto katika familia yetu ya Simba, na nichukue nafasi hii kuwakaribisha rasmi kwenye familia yetu ya Simba. Bahati mbaya tu ni kwamba mmezaliwa kipindi cha shida, kwa hiyo msije mkafikiri maisha ndiyo hayo hayo. Utafika muda wetu wa kufurahi na ninyi mtafurahi. Yale matawi makongwe yanajua kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kupata, kuna kukosa. Kwa ninyi, kwa kuwa mmezaliwa kipindi hiki cha njaa, kipindi cha shida, msije mkafikiri hayo ndiyo maisha ya kudumu ya Simba Sports Club. Hiko ni kipindi cha mpito cha Simba Sports, tunapita tunakwenda kwenye nchi iliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo msikate tamaa na wala msikatishwe tamaa.
Wanasimba kitu kimoja, hakuna kutengana. Wanasimba kitu kimoja, hakuna kutengana. Wakurasini wapo wote familia, nasema wapo wote familia. Wakurasini wapo leo wote familia, leo wapo wote familia. Ule mchezo wa kubeba beba kucheza na Simba.
T-shirt unapata kwa bei rahisi. 12 yako ya Kitanzania unapata t-shirt kama hii bei rahisi kabisa. Sawa na bure wana Simba, uongo uongo?
Ndugu zangu wanakurasini na wanasimba wote kwa ujumla, pamoja na kwamba tuko hapa kwa ajili ya kufanya shughuli ya uzinduzi wa tawi ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu imekamilika salama, na sasa tumezindua na tawi letu rasmi linaanza kufanya kazi ya Simba. Tunakushukuru Mheshimiwa Diwani kwa kutuchangia kwa mali, kwa kutuchangia kwa mawazo, kwa nguvu zako kufanikisha uanzishwaji na uzinduzi wa tawi hili. Pamoja na kwamba wewe sio mwenzetu, lakini umetusaidia kuzindua tawi hilo, kwa hilo tunakushukuru sana. Ndugu zangu Wekundu wa Kurasini, kuzindua tawi ni jambo moja, ama kuanzisha tawi ni jambo moja, na tena ni jambo jepesi kweli kweli. Jambo gumu linalofuata sasa ni kulilea, kulitunza, kuliendeleza, kulidumisha na kulisimamisha tawi lenu kuwa lina ustawi bora. Hapo ndipo kwenye kipengele kigumu. Matawi mengi yanaangamia, Matawi mengi yanakufa, matawi mengi yanafifia kwa sababu ya migogoro ya wanatawi wenyewe kwa wenyewe. Nichukue nafasi hii kuwaasa, kuwasisitiza, epukeni migogoro, epukeni kugombana wenyewe kwa wenyewe. Sisi ni Simba na asili yetu ni nguvu moja. Mkipishana maono, mkipishana mitazamo, ziko sehemu za kwenda kumaliza tofauti zenu. Iko ngazi ya wilaya, nendeni ngazi ya wilaya mkasuluhishe migogoro yenu. Iko ngazi ya taifa, nendeni ngazi ya taifa mkasuluhishe migogoro wenu. Kukimbilia kwenye vyombo vya habari haijawahi kuwa suluhu na haijawahi kusimamisha tawi lolote. Zaidi na zaidi mnaongeza mpasuko, na mnapokuwa na migogoro ndipo wabaya wanapoibuka hapo hapo na kupenyeza ajenda zao, na hatimaye tawi linasambaratika. Epukeni kabisa maisha ya kukimbilia kwenye mitandao, maisha ya kusemana kwenye vyombo vya habari. Simba tunavyo vyombo vyetu vya kutatua mambo yetu, tufuate vyombo hivyo, vimeelekezwa kwenye katiba yetu ya Simba Sports Club. Na madhali ninyi mmeshakuwa familia rasmi ya Simba, maana yake mnatakiwa kuisoma, kuifahamu na kuifuata katiba ya Simba Sports Club.
Jamani maneno, maneno. Jamani maneno, maneno. Mchezo kuvimba vimba mkicheza na Simba.
Unapata t-shirt yako pale, umeletewa, sio utoke na nauli kwenda kufuata t-shirt ya mnyama kama hii. Unakwenda na shilingi 12,000 ya Kitanzania, unachukua t-shirt yako sawa na bure.
Ndugu zanguni, wekundu wa Kurasini Mji Mpya, baada ya kufanikiwa kuwa wanachama rasmi na familia rasmi ya Simba Sports Club, mnao wajibu ambao mnapaswa kutekeleza kwa maslahi ya Simba. Na niweke wazi, ninyi ndiyo ambao mnapaswa kuisaidia Simba na sio Simba kuwasaidia ninyi. Ninyi ndio mnatakiwa mtoe michango yenu ya kuiendesha na kuisaidia Simba Sports Club. Kwa hilo lieleweke wazi. Usikae hapa tawini kusubiri Simba iwasaidie ninyi jambo fulani ama Simba ifanye jambo fulani kwa ajili ya ninyi. Ninyi ndiyo wenye wajibu, nyie ndiyo wenye majukumu ya kuisaidia Simba Sports Club. Ndiyo maana halisi ya sisi kuwa timu ya wanachama, na ninyi ndiyo wanachama wenyewe ambao mnapaswa kuisaidia Simba. Yako mambo mengi ya kuisaidia Simba, lakini moja wapo ni ninyi kulazimika na kuwajibika kuhudhuria kila tukio la Simba Sports Club, haswa haswa matukio ya mechi. Kila mnyama anapocheza mechi katika uwanja wowote, wekundu wa Kurasini Mji Mpya, kuanzia sasa mnalazimika na kuwajibika bila kuwa na udhuru wa aina yeyote kuja uwanjani kuja kuishangilia Simba yenu. Ndugu zanguni, tawi tumeshalizindua, sasa tawi linaendelea na majukumu yake kama kawaida. Kilichobaki mbele yetu ni kufuata ile misingi ya kuendesha tawi letu. Na uzuri ni kwamba tunao viongozi wetu wa wilaya ambao watakuwa wanatupa mwongozo nini tunapaswa kufanya kwa maslahi ya timu yetu ya Simba Sports Club. Ndugu zangu wana Simba, tunayo mambo mawili ambayo yako mbele yetu ndani ya wiki hii na tunapaswa kuyafanya mambo hayo kwa ukamilifu wa 100%. Jambo la kwanza lipo kesho Alhamis Tarehe 29 katika uwanja wa Meja Isamuhyo, mechi ya ligi kuu ya NBC baina ya mnyama Simba Sports Club na Mashujaa kutoka Kigoma. Nichukue nafasi hii kualika wekundu wa mji mpya Kurasini, mje wote Meja Isamuhyo, twende tukamalizane na kijana huyu kutoka Kigoma, tuchukue alama tatu, mambo mengine yaendelee. Mchezo wetu dhidi ya Mashujaa haujawahi kuwa mchezo mwepesi. Tumeshamfunga mara nyingi sana Mashujaa, lakini hatujawahi kumfunga kwa wepesi hata kidogo. Siku zote Simba na Mashujaa huwa ni mechi kweli kweli, huwa ni mechi ngumu kweli kweli, huwa tunapata upinzani mgumu kweli kweli. Anaweza akajilegeza kote huko alikotoka, lakini akikutana na Simba Sports Club anazikaza kweli kweli. Sasa tuna kazi ngumu siku ya Alhamisi, kwa maana ya kesho tunatakiwa kwenda kupata ushindi katika mchezo huo. Ushindi wa kesho dhidi ya Mashujaa una maana kubwa kweli kweli kwa upande wetu Simba Sports Club. Kwanza tunapata mazoezi, na sisi tunamuomba Mashujaa aje mgumu vile vile anavyokujaga siku zote, asije kama yule alivyocheza wiki iliyopita, aje akiwa amejikaza kweli kweli, kwa sababu tunataka tupate mazoezi ya maana, twende tukahangaike na Esperance siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunataka tupe mechi ngumu ili tujipime barabara kuelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 1 mwezi wa pili. Matokeo mazuri katika mchezo huu yana faida kubwa sana kwetu kwenye kuamsha morali, kwenye kutengeneza ujasiri, morali kwa wachezaji na ujasiri kwa mashabiki wetu, ili kuelekea mechi yetu ya tarehe 1. Maana yake ni kwamba ushindi tutakaopata kesho Alhamisi ndiyo ambao utaamsha imani na matumaini japo kidogo kwa baadhi ya mashabiki, na kuitumia imani hiyo na matumaini hayo kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 1 ya mwezi wa pili. Sasa ili tupate matokeo mazuri katika mchezo wetu dhidi ya Mashujaa, tunahitaji sapoti yenu wana Simba kuelekea katika mchezo huo. Tunahitaji nguvu yenu wana Simba kuelekea katika mchezo huo. Tunahitaji maombi na dua zenu wana Simba, twende tukamfanye vibaya Mashujaa ili tupate ujasiri kuelekea mechi yetu ya tarehe 1 mwezi wa pili.
Nguvu zetu zinahitajika ili Simba ishinde.
Tarehe 1 ya mwezi wa pili, siku ya Jumapili, ndio tunakwenda kwenye vita yenyewe sasa ambayo tunajiandaa nayo wiki nzima hii. Ni mechi yetu dhidi ya Esperance. Ni mechi yetu ya 4 ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Esperance kutoka Tunisia. Kuelekea katika mchezo huo, nitoe taarifa kidogo tu zinazohusiana na maandalizi ya mchezo huo. Wapinzani wetu Esperance wanataraji kuwasili kesho siku ya Alhamis, ukiwa na msafara wao wote ambao wanahusisha viongozi, wachezaji pamoja na baadhi ya mashabiki, na tayari baadhi ya mashabiki wao wameshaanza kuwasili nchini Tanzania. Lakini mchezo wetu huu utachezeshwa na waamuzi wanne kutoka Afrika Kusini, na wenyewe wanatarajiwa kuanza kuwasili kuanzia siku ya kesho. Kuelekea katika mchezo huu, tumefanya mabadiliko kidogo kwenye upande wa viingilio, na tumefanya mabadiliko haya kutokana na hali halisi ilivyo. Tumefanya mabadiliko haya ya viingilio kuendana na uhalisia ulivyo. Ni ukweli usiopingika kwamba hali yetu haiko sawa sawa sana.
Tumecheza michezo mitatu na kwa bahati mbaya tumepoteza michezo yetu yote mitatu. Haijawahi kutokea ndani ya Simba Sports Club. Ni pigo kubwa, lakini hatukai kinyonge, tunasimama imara, tunakwenda kuipambania Simba yetu. Kwa kutambua kwamba wapo baadhi ya watu ambao tayari mioyo yao imeshakufa, kwa kutambua ya kwamba wapo baadhi ya watu ambao tayari wameshajikatia tamaa, kwa kufahamu ya kwamba wapo wanasimba ambao hawaioni robo fainali, wapo wanasimba ambao hawaioni kesho yetu, wapo wanasimba ambao wanaamini shughuli ya mnyama hatua ya makundi imeishia hapa. Tukaamua kuweka kiingilio ambacho walau itakuwa sababu ya mwanasimba kuchachuka na kuja uwanjani siku ya tarehe 1 ya mwezi wa pili. Lakini kama haitoshi, kama kuna kitu tunakihitaji sana tarehe 1 mwezi wa pili, basi kitu hicho ni mashabiki wa Simba Sports Club. Ndiyo kitu pekee ambacho kinahitajika kwa zaidi ya 100% katika mchezo wetu huu. Na kwa kuwa tunawahitaji sana mashabiki siku hiyo, na kwa kuwa siku hiyo mashabiki ndiyo nyenzo muhimu ya ushindi kwa timu yetu ya Simba, tukasema acha tuweke kiingilio ambacho kila mtu atamudu na itakuwa sababu ya kuja uwanjani. Kama isingekuwa standard ambayo tumejiwekea wana Simba, kama isingekuwa hadhi tuliyokuwa nayo wana Simba, basi mechi hii tungefanya bure. Lakini kwa kuwa kwetu sisi bure ni haramu, tukasema acha tuweke japo kidogo ili wana Simba waweze kuja uwanjani siku ya tarehe 1 ya mwezi wa pili. Mzunguko tumeweka shilingi 3,000. Nyote mnakumbuka na mnafahamu ya kwamba standard yetu kwenye mzunguko katika mechi za kimataifa ni shilingi 5,000. Lakini kwa kuwa hali haiko sawa sawa sana, tukasema wacha tushushe safari hii iwe shilingi 3,000. Tunaamini hakuna mwanasimba ambaye atakosa shilingi 3,000 ya kuja kuishangilia Simba yake. Na tunawaomba wanasimba, na tunawaomba kweli kweli wanasimba, na tunawahitaji sana wanasimba, na tunawahitaji vibaya vibaya tarehe 1 kila mwanasimba aje uwanjani, na ndio maana tukawekea shilingi 3,000. Ni kiingilio kidogo, hakifanani na hadhi ya Simba, lakini hatuna budi, tumeshikwa pabaya, tumeweka kiingilio hicho ili walau mwanasimba ushawishike, walau mwanasimba uvutike, uje kuishangilia Simba yako, uje kuipa nguvu Simba yako, uje tushirikiane kwa pamoja kuvuka hatua hii na kwenda hatua inayofuata. Hiyo ni mzunguko shilingi 5,000. Shilingi 3,000. VIPC ni shilingi 5,000. Mara zote VIPC inakuaga shilingi 10,000. Lakini safari hii tukasema tunawahitaji zaidi mashabiki kuliko fedha, wacha tuwekee shilingi 5,000. Tunawaomba ndugu zetu mashabiki wa Simba popote mlipo Tanzania hii, tunawaomba Benjamin Mkapa siku ya tarehe 1 kwa shilingi 5,000 yako ya VIPC. VIPB mara nyingi huwa shilingi 20,000, lakini safari hii tumeweka shilingi 10,000. Yule mtu mwenye ndoto ya kukaaga VIPB alafu anakuaga pecha lolo, safari hii tumeweka shilingi 10,000. Tunategemea tutakuwa wengi zaidi katika jukwaa hilo kwa ajili ya kuhanikiza na kuishangilia Simba yetu, twende tukapate matokeo mazuri.
Haya tena si mapenzi kwetu baba.
IPA ni shilingi 20,000, Huwa mnaifahamu bei ya VIPA inakuwaga 50,000, 40,000, 30,000, lakini safari hii VIPA ni shilingi 20,000 pekee. Platinum na yenyewe tumeshusha vile vile kutoka 200,000, kutoka 150,000 mpaka shilingi 100,000 pekee. Unapatiwa huduma zote muhimu ambazo huwa tunapata kwenye Platinum, kwa maana ya chakula, usafiri wa kwenda na kurudi uwanjani, sehemu maalum ya kukaa, pamoja na zawadi kutoka Simba Sports Club. Safari hii huduma hiyo utaipata kwa shilingi 100,000 pekee. Lakini Tanzanite ambayo huwa wanakaa VVIP, wanapatiwa tiketi ya kukaa VVIP, chakula pamoja na kibali cha kuingia na gari yake, hii ambayo inauzwa kwa shilingi 300,000 wakati mwingine, safari hii ni shilingi 150,000 pekee. Na niwatangazie tu ya kwamba kabla hata hatujazitangaza tiketi hizi za Tanzanite, tayari zimeshauzwa na zimeshamalizika. Ndugu zangu ni wana Simba, tarehe 1 Jumapili tunakwenda kuandika historia mpya Afrika. Historia ambayo kila mtu itamwacha mdomo wazi. Tunakubali ya kwamba tumeteleza, tumeshapoteza alama 9 mpaka hivi sasa, na tumebakiwa na alama 9 pekee ambazo ziko mbele yetu kwa maana ya michezo mitatu. Ndugu zangu ni wana Simba, niko hapa kuambia kwamba alama 9 tulizozipoteza zimeshapotea. Akili yetu hivi sasa, nguvu yetu hivi sasa, shauku na tamaa yetu hivi sasa tunaielekeza kwenye alama 9 ambazo ziko mbele yetu. Dhamira yetu, dhumuni letu, mipango na malengo yetu ni kuchukua alama zote 9 ambazo ziko mbele yetu, na hilo linawezekana sana chini ya Simba Sports Club. Yako mambo magumu tumeshawahi kupitia na kuyafanya na tukayakamilisha. Ziko nyakati ngumu tumeshawahi kupita na tukavuka salama. Yako matokeo mabaya tumeshawahi kuyapitia na tukaamka. Na hii ninayowaambia sasa, tunakwenda kuishangaza Afrika. Alama 9 zilizobaki ni halali yetu, iwe jua iwe mvua, tunakwenda kuchukua alama hizo. Safari yetu ya kuchukua alama hizo inaanza kwenye mechi yetu ya tarehe 1 dhidi ya Esperance. Kwa macho ya kawaida unaiona kama kazi ngumu, kwa macho ya kawaida unaona kama haiwezekani, lakini kwa jicho la Simba hii kazi ni nyepesi na inawezekana kwa 100%. Tusemeni insha Allah. Kwa wanasimba wote, na hili mnisikilize kwa umakini kweli kweli. Jambo la msingi hivi sasa kwa wanasimba wote, tuache kulaumiana, tuache kunyoshiana vidole, tuache kukatishana tamaa. Kama wewe roho yako ni nyepesi, kama wewe ni simba mgeni, kama wewe roho yako ni ndogo, kama wewe umeshajikatia tamaa, kaa pembeni. Tuachie sisi wenye roho zetu ngumu, tuachie sisi wenye roho za simba, tuachie sisi wenye mioyo ya simba, tuachie sisi wenye damu ya simba, tuipambanie Simba yetu. Wewe kama umeshajikatia tamaa, kaa nyumbani utulie. Tutakukaribisha kwenye robo fainali mwezi wa 4 hapo. Tuachie sisi tuhangaike na Simba yetu.
Tuachie sisi tufe na Simba yetu, tuachie sisi tupambane na Simba yetu. Wewe kaa nyumbani usubiri, usitukatishe tamaa na usiwakatishe wanasimba wengine tamaa. Waache wanasimba wenye mioyo yao waendelee kupambana, waache wanasimba wenye mapenzi yao waendelee kuipigania Simba yao. Wewe tulia, subiri, mambo mazuri yanakuja, tutaendelea kushangilia kwa pamoja. Sisi bado tuna imani, sisi bado tuna matumaini, sisi bado tuna uhakika ya kwamba Simba hii ina uwezo wa kufanya maajabu makubwa. Tuna uwezo wa kushinda mechi zote na tukaenda hatua ya robo fainali. Sisi bado tuna imani hiyo, bado tuna matumaini hayo. Lengo langu moja kwa wana Simba, sio muda wa kushikana mashati, sio muda wa kutafuta mchawi, wala sio muda wa kulaumiana, wala sio muda wa kumtafuta nani ametufungisha mechi tatu zilizopita. Huu ni muda wa wanasimba kuangalia tunashindaje mechi tatu zijazo. Huu ni muda wa wanasimba kuangalia tunapataje alama 9 zijazo. Huu ni muda wa wanasimba kuangalia tunakwendaje robo fainali. Yaliyopita yamepita, tunaangalia yanayokuja mbele yetu. Ukishazika haukai juu ya kaburi na kuanza kusoroneka, unarejea nyumbani kupanga mipango mingine ya kimaisha. Tumeshamaliza mechi zilizopita, sasa tunaangalia mechi zijazo, tunapataje alama 9.
Wana Simba wote tuungane, atayecheza na Simba tumfunge. Nakwambia Jumapili tuwakomeshe jeuri yao mama, Jumapili tuwakomeshe jeuri yao, nakwambia Jumapili tuwakomeshe jeuri yao baba, Jumapili tuwakomeshe jeuri yao, nakwambia Jumapili tuwakomeshe jeuri yao, tuwakomeshe jeuri yao, nakwambia Jumapili tuwakomeshe jeuri yao. Msienda kuvimba vimba mkitangaza Simba.
Lawama hazijawahi kujenga, shutuma hazijawahi kuwa na msaada kwenye maendeleo ya taasisi yoyote ile, zaidi ya kwamba inaongeza mpasuko katika taasisi husika. Na huu muda sio muda wa wanasimba kuleta mpasuko. Huu ni muda wa wanasimba kusimama pamoja. Huu ni muda wa wanasimba kuimba lugha moja na kuipambania Simba yetu. Haijalishi kiongozi aliyopo madarakani haumpendi, haijalishi utawala uliopo hauna mapenzi nao, haijalishi chochote. Hii Simba siyo ya viongozi, hii Simba siyo ya Mangungu, hii Simba siyo ya Magori. Muda wao utapita, historia yao itafutika, lakini historia ya Simba Sports Club itabaki milele na milele. Hii leo kila mwana Simba anayekumbuka Simba iliyocheza fainali mwaka 93, lakini ukimuuliza mwana Simba yoyote nani alikuwa kiongozi wakati huo, anaweza asiwe na majibu, lakini anakumbuka ya kwamba Simba amecheza fainali 93, lakini hamkumbuki kiongozi. Na ndo hivyo hivyo Simba hii ikiishia hatua ya makundi hapa itabaki milele na milele, na watu watasahau kiongozi alikuwa nani. Aibu na fedheha inabaki Simba Sports Club. Yule kiongozi anakuwa ameshamaliza muda wake, ameshaondoka, lakini fedheha na aibu ya Simba inabaki pale pale, na aibu hiyo itakuja kurithiwa na vizazi vinavyokuja. Maana yake tunawatia unyonge vizazi vinavyokuja ya kwamba mlimalizaga nyinyi hatua ya makundi, hamna pointi hata moja. Tusikubali kurithisha vizazi vyetu aibu hiyo inayokuja. Wakati huo hakuna mtu atakayemjua Mangungu, atakayemjua Magori, atakayemjua Mo Dewji. Kila mtu wakati huo atakuwa anayejua Simba Sports Club ndiyo iliyofeli. Ndugu zanguni, sisi chetu ni Simba Sports Club na wala sio viongozi. Sisi tunaiunga mkono Simba Sports Club na wala sio viongozi. Ndugu zangu wana Simba, twendeni tukaipambanie Simba yetu.
Viongozi wanakuja, wanapita, wanaondoka, Simba Sports Club inabaki, na ndio maana timu yetu inafikisha miaka 90 mwaka huu. Ni kwa sababu waliopita waliiunga mkono timu hii katika nyakati zote, katika vipindi vyote, hawakuwahi kuiacha, hawakuwahi kuisusa, hawakuwahi kuikatia tamaa. Laiti kama wangeikatia tamaa, tungekuwa kama Pan Africa, tungekuwa kama Nyota Nyekundu. Lakini wenzetu wana Simba wa zamani waliipambania Simba katika nyakati zote. Hii leo ni timu kubwa barani Afrika, na sisi wa sasa tunatakiwa kuipambania Simba hii kwa hali yoyote ile. Klabu yetu iendelee kudumu, iendelee kuwa kubwa na iendelee kufanya vizuri. Na mechi ya tarehe 1 ya mwezi wa pili iko mikononi mwetu wana Simba. Wana Simba wote tukaamua kuzungumza lugha moja, Esperance anakufa Benjamin Mkapa.
Inanibala sana, inanibala sana, inanibala sana, inanibala sana, inanibala sana.
Wewe haya.
Tangu ningekujuaje, tangu ningemjuaje, Abedi ningekujuaje, Cheko ninge.
Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa pili, bila kujali matokeo ya nyuma yamekuwaje, bila kujali tuna hali gani, mwana Simba tarehe 1 mwezi wa pili unatakiwa kuja uwanjani, iwe jua iwe mvua, kopa nyang'anya, usiibe, lakini njoo uwanjani, njoo tuipe sapoti Simba yetu. Kipindi hiki ndiyo kipindi ambacho Simba inatuhitaji kweli kweli. Kipindi hiki ndiyo kipindi ambacho Simba inahitaji watu wake kweli kweli. Hiki ndiyo kipindi cha sisi kuwa karibu vibaya mno na timu yetu ya Simba Sports Club. Tusiiache Simba yetu wana Simba, tusikubali kukaa pembeni na kuiona Simba yetu inateketea peke yake. Kila mwana Simba afanye juhudi juu chini, aje Benjamin Mkapa siku ya tarehe 1, twende tukaipambanie Simba yetu. Sifa itakayopatikana hapo ni sifa ya Simba Sports Club. Twendeni tukatafute sifa yetu, twendeni tukatafute heshima yetu, twendeni tukatafute ukubwa wetu tarehe 1 mwezi wa pili. Na mimi niwaambie ndugu zangu wa Kurasini mji mpya, kwa Simba ile ambayo nimeiona Tunisia, namna ambavyo tulimkamata na tulimshika Mwarabu, namna ambavyo tulikuwa bora mbele ya Esperance nyumbani kwake, Benjamin Mkapa yule anafariki bao za kutosha. Lakini kazi ya kumfunga Mwarabu haijawahi kuwa kazi ya wachezaji peke yake, haijawahi kuwa kazi ya viongozi peke yake. Kazi ya kumfunga Mwarabu huwa ni kazi ya wanasimba wote. Kwa hiyo wanasimba wote nchi nzima, tarehe 1 mwezi wa kwanza tunawahitaji Benjamin Mkapa. Tarehe 1 mwezi wa kwanza Jumapili, asibaki nyumbani mwana Simba. Hiyo hiyo nakosea napatia, lakini ndio hiyo mshaijua tarehe. Tarehe 1 ya mwezi wa pili. Asante kwa kunikumbusha, tukutane Benjamin Mkapa. Ndugu zangu ni wana Simba, mechi hii ndiyo mechi yetu sisi ya kuamsha upya matumaini. Ndiyo mechi yetu sisi ya kutengeneza njia ya kuelekea hatua ya robo finali. Tukifanya makosa tukachezea shilingi chooni, tukapoteza ama tukapata sare mchezo ule, manake shughuli yetu sisi ni inna lillahi, tusubiri msimu unaopita. Sasa tusikubali tukasubiri msimu unaopita.
Tusikubali watoto wadogo wakafanikiwa wakaenda robo finali, wenye mashindano yetu tukabaki. Tusikubali. Sisi ndio tumeanzisha haya mashindano Tanzania, sisi ndio tumeyapa thamani mashindano ya Afrika hapa Tanzania, sisi ndio anzilishwa kwenda robo finali kila mwaka. Tusikubali mwaka huo tukaishia njiani. Na naposema tusikubali, maana yake kila mwana Simba sasa aingie vitani, kila mwana Simba sasa aingie msituni, tukutane Benjamin Mkapa. Mwenye dua aombe, mwenye sala asali, mwenye kufunga afunge, mwenye mizimu ailete. Chochote unachoweza kufanya mwana Simba fanya. Tarehe 1 twende tukapate ushindi.
Baigwe, baigwe. Baigwe, baigwe.
Kwa ufupi tu ni kwamba tukifeli tumefeli wote wana Simba. Hajafeli mwenyekiti, hajafeli mwekezaji, hajafeli CEO wala hajafeli kocha. Tumefeli wote wana Simba. Sasa kwa nini tukubali kufeli wakati tuna uwezo wa kuisaidia Simba yetu? Kwa nini tukubali kuanguka wakati tuna uwezo wa kuinyanyua Simba yetu? Kwa nini tukubali kufedheheka wakati tuna uwezo wa kuipa heshima Simba yetu? Mwana Simba, nyanyuka toka nyumbani, nyanyuka toka sokoni, nyanyuka kutoka popote ulipo. Tarehe 1 ya mwezi wa pili, siku ya Jumapili, tukutane Benjamin Mkapa. Na hatuendi kinyonge siku hiyo, kwa sababu unyonge sio sifa ya Simba. Tunaingia kishujaa siku hiyo, tunakwenda kupambana, tunakwenda kupigana, tunakwenda kumfanya vibaya Esperance. Na niseme tu, tumeshacheza na Waarabu wengi wakubwa wakubwa, hawezi kutusumbua Esperance.
Naam.
Ameshakufa Ahli, ameshakufa Wydad, hawezi kutusumbua Esperance. Lakini hilo linawezekana kama wanasimba tukaamua kwa dhati moja. Hilo linawezekana kama wanasimba tutasimama na kuzungumza lugha moja. Esperance anakufa mapema tu Benjamin Mkapa.
Natamani niende Ulaya nikaishi kama wenzangu.
Twende.
Natamani niende Ulaya nikaishi kama.
Peke yake. Huu ndo wakati wa kushikamana na Simba kweli kweli, na hiki ndio kipindi ambacho tunapaswa kuonesha sisi ni mashabiki wa timu kubwa. Hiki ndio kipindi ambacho tunapaswa kuonesha tofauti ya sisi mashabiki bora Afrika na mashabiki oya oya. Hiki ndio kipindi ambacho tunapaswa kuonesha ukubwa wetu. Yaani katika zile nyakati ngumu ndio tunatakiwa kuijaza Benjamin Mkapa ili watu wajue kabisa hawa watu wana mapenzi ya dhati na timu yao. Na ndugu zangu, kuipenda timu yako, kuipenda Simba sio kuwa kinara wa kuhojiwa kila siku kuitukana. Kuipenda Simba ni kuanguka nayo kwenye matope. Kuipenda Simba ni kuhangaika nayo kwenye jua. Kuipenda Simba ni kuitakia mema. Hiyo ndiyo mapenzi ya dhati ya wewe na Simba yako. Na ukiangalia kati ya kwenye msiba na kwenye harusi, ipi inakuwa na watu wengi zaidi? Majibu ni kwenye msiba, kwa sababu kwenye msiba watu ndo wanahitaji faraja zaidi. Na Simba Sports Club kwa hali tuliyokuwa nayo, tunahitaji watu wengi zaidi waipe faraja Simba yao, lakini waipe nguvu Simba yao iweze kupata power ya kupambana na kupata ushindi Jumapili na kuzifukuzia alama 9 ambazo ziko mbele yetu. Watoto wadogo tunawaomba tupambane kwa pamoja, watu wazima tupambane kwa pamoja, kila rika litoe mchango wake, tuipambanie Simba yetu. Tutaruhusiwa kukata tamaa baada ya matokeo ya tarehe 1 kama yatakuwa mabaya, lakini kwa hivi sasa mwana Simba ni marufuku kukata tamaa, na wana Simba wote tarehe 1 Tunawahitaji Benjamin Mkapa, twende tukapiganie nafasi yetu, twende tukapiganie heshima yetu, twende tukachukue alama tatu za kwanza kwenye ligi ya mabingwa Afrika, twende tukaitafute robo fainali. Ndugu zanguni, robo fainali bado iko mikononi mwetu. Ndugu zanguni, alama 9 zinawezekana sana. Ndugu zanguni, mnyama kufanya maajabu inawezekana sana, lakini haitowezekana kwa mdomo tu, itawezekana kwa vitendo. Vitendo ni mwanasimba kununua tiketi yako, vitendo ni mwanasimba kuja uwanjani, kitendo ni mwanasimba kuingia Benjamin Mkapa na kuishangilia Simba yako. Tunataka Esperance akiingia Benjamin Mkapa siku hiyo ajiulize, hawa ndo wale watu ambao hawana alama hata moja. Ajiulize swali kama hilo na ajue ya kwamba hawa ndo wale watu ambao bado wana matumaini na timu yao. Akiingia Benjamin Mkapa akakuta uwanja huko mweupe, anapata imani ya kwamba wameshajikatia tamaa, anapata nguvu na ujasiri wa kutudindia pale Benjamin Mkapa. Lakini akiingia akakuta watu wametapika Benjamin Mkapa, wana shangwe dakika zote, hata yeye anapata wasiwasi kwamba huyu bado hajajikatia tamaa, bado ana nguvu ya kupambana. Ndugu zangu wana Simba, nawaomba na niwaombe tena, twendeni tukapambane tarehe 1, twendeni Benjamin Mkapa, asibaki mtu tawini, asibaki mtu nyumbani, asibaki mtu kazini. Kila mwana Simba siku hiyo aje uwanjani. Matokeo mabaya isiwe sababu ya wewe kutokuja uwanjani, kwa sababu wakati unaichagua Simba haukusaini mkataba na yeyote ya kwamba wewe ni Simba mambo mazuri tu. Uliichagua Simba ukiamini na ukifahamu ya kwamba kuna nyakati mbaya na nyakati nzuri. Hizi ndo nyakati mbaya ambazo tunahitaji na wewe mchango wako, nahitaji mchango wa kila mwana Simba. Twende tukaipambanie Simba yetu.
Wenzia Simba dume peke yake iliyokiwa.
Wewe.
Wenzia Simba dume peke yake iliyokiwa. We Jumapili na kwenda pamoja mwanangu na kwenda.
Ndugu zanguni, timu yetu tumeiona, hasa mechi yetu tuliocheza pale Tunisia ikiwa na mabadiliko makubwa sana ya kiuchezaji. Kila mmoja ni shahidi na kila mmoja aliiona. Simba yetu ambayo ilicheza pale Jumamosi Tunisia ni tofauti kabisa na Simba ambayo imecheza mechi nyingine ambazo zimepita. Juzi tumeiona Simba mpya, tumeiona Simba bora. Ni kosa moja tu ambayo tulilifanya likaweza kutuadhibu, lakini kwa ujumla wake tumeiona Simba ikiwa na mabadiliko makubwa kweli kweli. Sasa tarehe 1 tunakwenda kuiona Simba iliyokamilika. Kile ambacho tumekiona pale Tunisia ni cha mtoto, tunakwenda kuiona Simba baba lao ambayo imekwiva, imenyooka, iko sawa sawa. Tutaiona tarehe 1 ya mwezi wa pili. Usajili ambao tumeufanya ni usajili bora kweli kweli. Maingizo mapya ambayo tumeyaingiza ni wachezaji mahiri na ni bora kweli kweli, na kila mmoja ameona kazi ambayo imefanyika pale Tunisia. Na jana tumemtambulisha mchezaji mwingine, na leo hii tunakwenda kushusha mashine nyingine ambayo hiyo ndio itakuwa balaa kubwa kweli kweli.
Hatari.
Na kuwakumbusha tu, wakati tunaingia mkataba na Jayrutty kwa ajili ya kutengeneza na kuuza jezi zetu za Simba Sports Club, aliahidi kwamba kila msimu atakuwa anasajili mchezaji mmoja kwa ajili ya kuisaidia Simba Sports Club.
Haya.
Sasa mchezaji ambaye tutamtambulisha hii leo jioni ndio mchezaji ambaye amesajiliwa na Jayrutty. Mtamuona na mtasema kweli Jayrutty amefanya ubaya ubwela.
Wana Simba mnanielewa mie? Yes. Wana Simba mnanielewa mie? Yes. Wana Simba mnanielewa mie? Yes. Mama umoja ndo serikali. Simba ndo mama ndo serikali. Mama umoja ndo serikali. Mama ndo serikali. Mama umoja ndo serikali. Mama ndo serikali. Haya mwanangu ndo serikali. Ule mkono
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba leo takwenda kumuona mchezaji wa Jayrutty. Tayari ameshawasili Tanzania, tayari michakato yake yote imeshakamilika na leo tunakwenda kumtambulisha rasmi. Huyo ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Jayrutty, anakuja ndani ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni, nisiwachoshe sana mchana huu na muda wa kula umewadia. Niseme tu nimefurahi sana kuja hapa, nimefurahi kuja kuzindua tawi hili na kuongeza mwanafamilia, lakini wito, rai na ombi langu kubwa kwa wanasimba, hasa wanasimba wa Kurasini Mji Mpya na wanasimba wote ambao wananisikiliza hivi sasa, ninawaomba tena, ninawaomba sana, alafu ninawaomba tena na tena, alafu ninawaomba zaidi, tarehe 1 ya mwezi wa pili waje Benjamin Mkapa. Hata kama haukuwa na mpango wa kuja Benjamin Mkapa, na kuomba baada ya kusikia ombi hili uje Benjamin Mkapa siku hiyo. Hata kama ulishakata tamaa na ulishakata shauri na Simba yako, na kuomba baada ya kusikia tangazo hili uje Benjamin Mkapa. Tunakuhitaji, tunakuhitaji na tunakuhitaji kweli kweli. Twende tukaisaidie Simba yetu, twende tukaivushe Simba yetu, twende tukaipeleke Simba yetu robo finali, twende tukapiganie heshima ya Simba Sports Club. Asanteni sana.